Kwanza unajiunga au kutazama chaneli yetu hii ya Dr. Harun Sha'rawi TV, basi ni kuombe bonyeza alama ya subscribe. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele pamoja na kulaiki sanjari na kushare, kutoa maoni yako katika komenti ili pia yaweze kusomwa na kufanyiwa kazi. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea kuangalia falsafa pana ya vita vya ukanda, uko na mimi pia ambaye ni mchambuzi wa masuala ya ustawi wa jamii, the social worker, mtaalamu wa masuala ya jamii na maendeleo ya binadamu. Katika kuangazia msamiati huu wa vita vya ukanda, tunapata kuona kwamba tunapokusudia au kuzungumzia vita vya ukanda, kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, tulikusudia ni kuanzishwa kwa vita au machafuko katika ardhi moja au katika nchi fulani. Yale machafuko yakawa yameenea pamoja na kuathiri katika nchi za jirani na maeneo mengine. Athari hizo yawezekana ikawa ni athari za kiuchumi. Athari hizo inaweza ikawa ni athari za kivita pia, au athari hizo inaweza ikawa ni athari zinazotokana na mifumo ya miundombinu kwa maana ya usafiri, au athari hizo inaweza ikawa ni athari za mauaji kutoka sehemu moja au kwenda sehemu nyingine, au athari hizo zinaweza zikatokana na wahamiaji, watu kukaza kuacha makazi yao, lakini pia kwenda kuishi katika ukimbizi katika nchi zingine ikiwemo nchi za jirani. Sasa ukija ukaangalia msamiati huu wa vita vya ukanda, unarejea tukio la juzi ambalo utapata hekima kubwa iliyomfanya Rais wa Burundi kuweza kutuma wanajeshi wake 10,000 kwenda kwenye ardhi ya Kongo kwa niaba ya kuwazuia waasi wa M23 wa 23 ili wasije wakaingia katika eneo la Bukavu, kwa sababu target ambayo iliyopo, japokuwa waasi walitangaza kwamba wanakwenda sasa baada ya kuwa wamefanikiwa kuchukua mji wa Goma, lakini wakasema wanakwenda Kinshasa. Lakini kumbe za ndani kabisa ambazo tumezinyaka, tageti yao sio kwenda Kinshasa tu peke yake, bali ilitumika msamiati wa kwenda Kinshasa ili jeshi la serikali liweke nguvu zake za kifikra, lielekezee macho yake katika upande wa Kinshasa. Lakini kumbe malengo yakawa sio kwenda Kinshasa, malengo yakawa ni kurudi kuja Bukavu, kuichukua Bukavu, lakini baadaye kuja kuchukua tarafa ya Fizi, lakini baadaye kuja kuchukua pia, baada ya kuchukua tarafa la Fizi waje kuchukua tarafa la Uvira, baada ya Uvira waje kuchukua tarafa la Fizi, na baada ya kuchukua tarafa la Fizi tajeti yao ni pamoja na kufika Kigoma. Ndugu zangu, kwa nini tunayaongea haya? Kwa haraka haraka unaweza ukajua kwamba hili tatizo ni tatizo ambalo linalowahusu Wakongomani peke yao, lakini tageti ya waasi maana yake haihusu wale Wakongomani tu peke yake. Tageti ya waasi ni kuhakikisha kwamba wanatawala Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo mpango wa mkakati hapa, tuanze na kuichukua Kongo, hasa kulenga yale maeneo yenye madini mengi, rasilimali yenye madini mengi, kwa kupitia rasilimali ambazo zitakazozipata pale, iwe ni sababu au njia itakayowawezesha wao kuweza kutawala nchi za Burundi. Na ikitawaliwa Burundi, maana yake tageti yao ni kuja kutawala nchi ya Tanzania, hasa katika ukanda huu wa Kigoma, ili waweze kutanua beziki yao. Nakumbuka takribani fikra hii niliwahi kuisikia Kwa miaka takribani 8 kama sio miaka 9 iliyopita, wakati tuko katika chuo kikuu cha Al-Azhar Sharifu tukisoma na baadhi ya wanafunzi wa Rwanda ambao wao pia walikuwa wanasema wazi kwamba Kigoma ni sehemu ya Rwanda. Lakini pia niliwahi kupata tetesi, sehemu ya tetesi kutoka kwa wanafunzi wa Rwanda wenye tabaka la Kihutu. Namkumbuka yule jamaa yangu na sintoweza kumtaja jina, lakini namkumbuka. Aliwahi kuniambia hivi karibuni shule za Rwanda katika somo la jiografia kuna baadhi ya maeneo ya Tanzania yameandikwa kwamba ni sehemu ya Rwanda, na mkakati wao ni miaka 50 inayokuja ili waweze kuitawala hii Kigoma, waweze kugawa hii sehemu ya Tanzania ambayo ni mkoa wa Kigoma iwe ni sehemu ya Rwanda mahma itakavyokuwa. Lakini ndugu zangu, leo niongee, yawezekana kwamba umri wangu pia ukawa ni mchache kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ikitokea nimeongezewa umri, watu wao wamejua yale ambayo sisi pengine tumeyafahamu huko kabla, lakini wengine wakawa bado hawajatambua na wala bado hawajui. Ikumbuke kwamba yako maswali mengi sana mtu anaweza akajiuliza, hivi ni kweli tu ukabila peke yake ndiyo inaweza ikawa chanzo cha hizi vurugu na hivi vita vyote ambavyo tumeanza kuviona sisi tangu tuko wadogo? Ukabila tu peke yake inaweza ikawa ni chanzo au njia ya kusababisha mauaji ya mahalaiki ya watu kutoweka? Ukabila tu peke yake inaweza ikawa ni sababu ya watu kunyosheana mitutu ya risasi au damu kumwagika kwa misingi ya ukabila tu peke yake. Ukabila tu peke yake inaweza ikawa ni sababu ya kila mtu kutoka na kujinasibu kwamba yeye ni mtetezi wa kabila fulani. Ukijiuliza sana utakutana na fikra inayokukatalia kwamba hakuna jambo la namna hiyo. Lazima patakuwa kuna jambo mahsusi nyuma ya mgongo ambalo linalowatanguliza baadhi ya watu na kugawa baadhi ya watu kupitia misingi ya ukabila, lakini nyuma ya mgongo kuna maslahi ya watu wengine ambao wanatutumia sisi kama maburdoza ili tuweze kugombana wenyewe kwa wenyewe kwa misingi ya kutekeleza ukabila, kwa misingi ya kunusuru ukabila, kwa misingi ya kutetea makabila yetu. Lakini nyuma ya mgongo kuna watu ambao wanaturimoti, wananufaika na haya magomvi yetu. Kwa sehemu ya kwanza, vita hivi vinasimamiwa ambao wanaopelekea kutugawa, wanaopelekea kutugombanisha, wanaopelekea sisi kwa sisi kuuana na kutengenezeana chuki na uadui. Kwa sehemu ya kwanza ni wale ambao waliokuja katika bara letu hili la Afrika kwa kisingizio cha kututawala, lakini pia wakiwa wameficha dhamira ya kuchukua mali zetu. Sasa fikra ile ya wao kututawala kijeshi, kiaskari, leo haipo. Leo kuna kitu kinaitwa the imperialism, yani ukoloni mambo leo. Ukoloni mambo leo ni sisi ni wao mabepari kutengeneza makundi ya watu wanaotokana na sisi, halafu baadaye sisi tukaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, na wale watu waliotengenezwa wakasaidiwa misaada mikubwa kwa mikataba maalum ya kuja wenyewe katika nchi zetu na kuanzisha vurugu. Halafu sisi tunapoanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, wao sasa mabepari wanyonyaji ndio wanaokuja na kusema kwamba tunawaachanisha, tunawasuluhisha. Halafu baada ya kuwasuluhisha tutabakia hapa tunalinda amani na kusimamia amani kwa mikataba kwamba Tutapata sehemu ya rasilimali zinazotokana na nchi yenu ambayo ni madini, sisi tutakuwa tunachukua kwa muda wote ambao tutakuwa tukisimamia amani katika nchi zenu. Kwa hiyo hiki sehemu ya kwanza ndicho ambacho kinachofanyika. Lakini hawa ukiwaangalia wanaoyafanya haya katika nchi zetu za Kiafrika, mathalan ukiangalia katika nchi ya Niger, ukiangalia katika nchi ya Mali, ukiangalia katika nchi ya Burkina Faso pamoja na nchi zingine kama vile Chadi, ndio hao mara zote imekuwa ikikithiri mizozo kutokana na wao kuamsha mizozo hiyo na kuitengeneza mizozo hiyo, halafu na wao wanaonekana bado wako katika maeneo hayo kwa kigezo cha kulinda amani. Ndio maana sasa leo unaweza ukaona nchi zilizojitambua kama vile Burkina Faso chini ya Ibrahim Traore pamoja na nchi ya Mali na Niger. Jambo la kwanza, baada tu ya kushtukia kwamba wanagombanishwa, jambo la kwanza ilikuwa ni kumuondoa Mfaransa katika maeneo hayo. Kwa hatua hizo hizo ndizo ambazo Kongo inatakiwa ichukue kuhakikisha kwamba inavunja kabisa mahusiano na nchi za magharibi zilizopo kwa kisingizio, zilizopo katika ardhi ya Kongo kwa kisingizio cha kutaka kulinda amani. Lakini hawa mabepari nyuma yao kuna nani? Hawa mabepari nyuma yao kuna Myahudi, ambaye Myahudi huyu yeye anajiita kwamba ndiyo taifa teule la Mwenyezi Mungu lina haki ya kutawala dunia, taifa ambalo limesahau kutangaza misingi ya dini na wakajikita na masuala ya utawala. Kwa hiyo hawa katika misingi yao ya kutawala dunia, ambayo leo nakufunulia password uende ukatafute kitabu kinachoitwa Protokolati al-Yahudi au The Protocol of Yahudi. Nenda katika internet, ingia Play Store, andika The Protocol of Yahudi. Kitabu hiki ni maalum kilichotengenezwa kwa ajili ya kuja kuelezea mikakati ya Mayahudi ya namna gani wanaweza kuitawala dunia. Kwa hiyo moja katika ajenda zao zilizomo ndani ya kitabu hiki ni namna gani wanaweza kuutawala nchi zote ambazo zipo katika mto Furati. Maana yake ziko kando katika mto Furati, maana yake unakusudia nchi za Mashariki ya Kati, kwa maana nchi za Waarabu, lakini nchi zote ambazo zipo zinazohusiana na mto Naili au ziko kando na mto Naili. Maana yake ukizungumzia hizo nchi unakusudia Tanzania, unakusudia Kenya, unakusudia Ethiopia, unakusudia Sudani, unakusudia Uganda, unakusudia Rwanda, unakusudia Burundi, lakini pia unakusudia nchi ya Kongo. Kwa Kiswahili chepesi tunasema ni nchi za maziwa makuu. Hizi zote ziko katika ajenda na mipango madhubuti ya Mayahudi kutaka kuitawala dunia, lakini pia kutaka kuitawala Afrika Mashariki na Kati. Sasa tutamtumia nani kuweza kutawala nchi hizi? Kwanza tuwatumie watu ambao sisi tutawaamini na tutakuwa tuna uwezo wa control kwa misingi ya ukabila, ya kuwagawa kwanza kwa misingi ya ukabila, kwamba ionekane watu maalumu ambao sisi tunawamudu ni Watusi, Watusi ambao chimbuko lake ni Ethiopia. Ethiopia ambayo tayari alikuwa anatawala pale kwa miaka mingi, alikuwa ni Myahudi na akatengeneza kabila linaloitwa Wafalasha ambao mwaka wa 2010, mwaka wa 2008 Myahudi alienda akawachukua Wafalasha kutoka katika nchi ya Ethiopia akiamini kwamba ni Mayahudi weusi na kuwarejesha katika nchi, katika taifa la Israeli, akiamini kwamba ni Mayahudi weusi. Sasa hawa Wafalasha ndio hao ambao waliokuja kutengeneza tabaka la Watusi. Ndio hao Watusi waliweza kugawanyika kuja katika mataifa yetu na ardhi zetu huku, Wakawepo Uganda, lakini pia wakaweko Rwanda, wakatambulika kama Watusi au Wanyamulenge. Lakini walivyoingia Kongo pia wakatambulika kama Wanyamulenge, na walivyoingia Kenya wakatambulika kama Wakikuyu. Walivyoingia Somalia wakatambulika kama Wasomalia, na hata huku kwetu wapo kwa jina lingine. Tutakuja kuyafafanua hayo vizuri, lakini ndio hao ambao wako katika nchi za Burundi. Lakini hao Wakuyu wa Kenya ukiwaangalia utaona wananasibiana na baadhi ya makabila yaliyopo huku kwetu Tanzania. Lakini tunakuja kugombanishwa kwa misingi ya ukabila, wao wakiwa na imani kwamba hili taifa lao ambalo liko huku, ambao ni Mayahudi weusi, ndio hao ambao wanatakiwa kutawala nchi za Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana sasa tunaanza mkakati wao, tunaanza na Kongo, kwa sababu Kongo kutokana na ukubwa na wingi wa rasilimali zilizopo katika nchi hiyo, maana yake hapa katikati hapa tutaweza kutumia rasilimali hiyo kujiimarisha kijeshi, kujitengeneza kijeshi, na hatimaye mwisho wa siku watoto wetu watasoma, tutakuwa na jeshi kubwa lenye nguvu kubwa. Ndivyo ambavyo tutakavyorejea sasa kuja kuchukua miji mingine ambayo ni sehemu ya Tanzania, sehemu ya Burundi. Kwa maana ukishachukua Burundi, ukishatoka Bukavu unakuja unachukua ukishatoka Bukavu unakuja unachukua Uvira, na baada ya Uvira, ukishachukua Uvira unakuja unachukua tabaka tarafa ya Fizi. Tarafa ya Fizi ni moja kwa moja imepakana na nchi ya Burundi. Kwa hiyo ni rahisi kuja kuichukua Burundi na baadaye kuja kukrosi kuichukua Kigoma ambayo ni Tanzania. Sasa ndio maana utaona katika hotuba ya rais wa Burundi aliyoitoa katika mzozo huu wa Rwanda, mzozo huu wa waasi wanaopata msaada kutoka Rwanda, alisema wazi kwamba moja kwa moja kutokana na mkataba walioweka mwaka 2023, moja kwa moja, kwa kuwa lengo lao ni kuja kukamata Bukavu, na ramani inaeleza kwamba sio Bukavu tu peke yake, ni kufika mpaka Burundi. Basi yeye hakuhitaji msaada wala hakuhitaji ushauri wa mawazo wala wa kifikra. Moja kwa moja majuzi ametuma wanajeshi 10,000 kwenda Bukavu, na hivi leo taarifa tunayopata kwamba M23 au waasi hawa wanaungwa mkono na Rwanda, moja kwa moja tayari wamekwisha fika katika ardhi jirani na Bukavu na kuna mapambano makali ambayo yanayoendelea. Sasa hii ndiyo tafsiri pana ya vita vya nini? Vita vya ukanda, kwamba ni vita inayoanzwa na taifa fulani, lakini baadaye inatanuka inakwenda kujumuisha mataifa mengine kuweza kuingia. Na mpango wa waasi hawa ambao ukisimamiwa na Rwanda sio mpango wa muda mfupi, bali ni mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini, tusione kwamba haya yanayojiri Kongo ikawa ni la Wakongo tu peke yao, bali haya yanayojiri Kongo yanaweza yakanihusu mimi na yakakuhusu wewe, lakini pia yanaweza yakahusisha mataifa yetu. Na tusipokuwa makini tukazinduka, maana yake ni kwamba baada ya miaka kadhaa tutashuhudia vurugu kubwa katika maeneo yetu. Kipindi hiki ndugu yangu mtazamaji kitaendelea. Wako katika mitambo ni Dr. Harun Sharawi Al-Azhari. Ikiwa kama haujabonyeza alama ya subscribe, basi usisahau bonyeza alama ya subscribe iwe sehemu kama support, lakini share video hii, lakini pia usisahau kukomenti kwa maoni zaidi, ili na sisi tuyachukue maoni yako na tuweze kuyafanyia kazi. Asanteni sana.